Live on live kutoka Arusha, Tanzania. Hiki ni kipindi cha GOSPELCLIMAX. Mimi naitwa Method Charles. Leo tupo na Janet. Karibu sana Janet katika studio zetu za Habari Maalum Media.
Asante sana.
Mtu akikutaka wewe ujitambulishe kwake utajitambulishaje?
Kwa majina naitwa Janet Laban, ni mwimbaji wa nyimbo za Injili hapa Arusha. Yeah.
Unajishughulisha na nini?
Mimi ni mjasiriamali.
Okay, tupige story kuhusiana na albamu yako ambayo unatarajiwa kuweza kuzindua tarehe 18 mwezi wa 4 mwaka 2021. Katika uzinduzi huu kutakuwa kuna kitu gani kipi ambacho watu watarajie kuweza kukiona?
Watarajie tu kukutana na uwepo wa Mungu. Kila atakaye kuja pale akiwa na hitaji lake ambalo limemsumbua kwa muda mrefu, aamini kwamba akiingia hiyo siku hiyo atakutana na haja ya moyo wake. Yeah.
Sawa. Hivi hapa mkoani Arusha unapenda kusikiliza au kufuatilia kituo gani cha redio?
Huwa napenda kufuatilia Habari Maalum na Safina Radio.
Kwa nini Habari Maalum na Safina Radio na sio vituo vingine?
Kwa sababu wanaelezea habari za Mungu. Napenda tu
Katika huu uzinduzi wako ambao unatarajiwa kuweza kufanyika tarehe 18 mwezi wa 4 mwaka 2021, kuna waimbaji gani wengine ambao watakuwepo katika uzinduzi huo?
Waimbaji watakuwepo wengi sana, akiwemo Festo Mwamio, Fina Kioo, Janet Kahembe na wengine wengi watakuwepo. Yeah.
Muda itakuwa ni saa ngapi?
Muda ni kuanzia saa 6 kamili mchana mpaka baadaye.
Sababu za kuweka muda kuanzia saa 6 mchana mpaka labda jioni, kwa nini umeweka huo muda na sio kuanzia labda saa 8?
Tumependa tu kuweka huo muda kwa sababu matamasha mengi sana huwa imezoeleka kwamba tamasha linafanyika kuanzia saa 7 au kuanzia saa 8, lakini mimi ni binafsi nimependa tu kuweka kuanzia ile saa 6 kamili mpaka hiyo baadaye, yani nikimaanisha kwamba sitataka watu watoke usiku. Kwa hiyo nimeweka huo muda ili tumalize mapema, watu waendelee na mambo mengine. Yeah.
Okay, na tunafahamu katika matamasha mbalimbali huwa kuna mgeni rasmi katika huo uzinduzi. Kwako wewe hii ikoje?
Kwa kweli mimi sina mgeni rasmi, ila huyu anayenisikiliza sasa hivi, huyu anayenitazama sasa hivi, yeye ndo mgeni rasmi. Kwa hiyo yoyote yule atakayefika ile siku ya tamasha, yeye peke yake ndo mgeni rasmi. Kwa hiyo mimi sina mgeni rasmi wala sijamuandaa kwa kweli.
Ni mwimbaji gani wa nyimbo za Injili aliyekuvutia ukaamua kujikita katika uimbaji wa muziki wa Injili?
Kiukweli napenda sana kumsikiliza Martha Mwaipaja na navutiwa na uimbaji wake, ndio kwa sababu napenda, yani ndio mwimbaji ambaye ananivutia, napenda sana kumwangalia na ujumbe wake pia. Nyimbo zake zina ujumbe ambao huwa zinanigusa sana. Na nikiongea hivyo simaanishi kwamba waimbaji wengine hawafanyi vizuri, hapana. Wote wanafanya vizuri, lakini kwa mimi binafsi navutiwa sana na Martha Mwaipaja.
Anakutazama sasa hivi, una kitu gani cha kumwambia?
Mimi napenda tu kumwambia asonge mbele, asonge mbele katika uimbaji, katika utumishi. Majaribu ni mengi, lakini asikate tamaa, azidi kusonga mbele. Mungu yuko pamoja na yeye.
Kuna changamoto gani ambayo unaipata tangu umeingia katika tasnia ya muziki wa Injili?
Changamoto zipo nyingi, lakini tunazishinda na zaidi ya kushinda kwa sababu Mungu ndo aliyeniita. Kwa hiyo sio kwamba sikutani na changamoto, zipo nyingi sana ambazo nakutana nazo, lakini Mungu ananishindia, kwa hiyo ndo maana niko hapa siku ya leo.
Mara ya mwisho kutenda dhambi ilikuwa ni lini?
Kwa kweli mimi siwezi kusema kwamba ninatenda dhambi au sitendi dhambi, ila kifupi tu mwanadamu yeyote yule sio mkamilifu. Kwa hiyo mimi kila siku huwa natubu kwa sababu naweza nikamkosea Mungu kwa kuwaza, kwa kufikiri, kwa kutazama, kwa kunena, vyovyote vile, lakini siwezi kusema kwamba mimi sitendi dhambi au siwezi kusema natenda dhambi, ila mimi kila siku huwa natubu.
Cha mwisho kabisa ambacho unatamani sana kuweza kuiambia jamii kuhusiana na albamu yako ambayo unatarajiwa kuweza kuizindua itakuwa tarehe 18 mwezi wa 4 mwaka 2021.
Mi napenda tu kuwakaribisha. Napenda tu kuwakaribisha, wakaribie sana, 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 nitafurahi sana nikiwaona. Naamini hata marafiki zangu wa FB wananiona, wananifahamu kwa jina la Janet Mungure. Naamini wananiona na wengi sana huwa tunawasiliana na nimewakaribisha. Kwa hiyo nimependa leo hii tena kuwafikia kwa njia hii ili kuwasisitiza zaidi kwamba wasikose, ili tuweze kuwafikia yatima na wajane na wale wasiojiweza kabisa. Kwa sababu kuna watu ambao hata mlo ule wa mchana tu au kupata 500 tu ya kununua hata mafuta ya kula pale inakuwa ni changamoto. Sasa wenyewe wakifanikisha ili tamasha, naamini kwamba tutawafikia kwa sadaka ambao Mungu atatuwezesha kupata kwa hiyo siku ya tamasha. Kwa hiyo nawakaribisha sana, wasipange kukosa, na kama kutakuwa na yeyote ambaye atashindwa labda kufika hiyo siku, kuna namba za simu ambazo nitatoa ambao mtu atakapoguswa kwa chochote alichonacho anaweza kutuma kupitia hiyo namba. Yeah.
Unaweza ukazitaja hizo namba?
Yes, naweza kutaja. 0787 77 15 69. Tarudia. 0787 77 15 69. Jina itakuja Janet Mungure.